Sifa
Wewe Bwana,
jemadari,
hakuna mwingine
kama
wewe Bwana.
Baba Mungu wa neema, Mungu wa baraka, ulisema mtayafanya haya kwa kukumbuka zaidi wakati ambapo ulipokufa pale Kalvari miaka 2000 iliyopita, ukasema tutakumbuka kifo chako, kwa sababu katika kifo chako ndipo kuna mamlaka. Katika kufa kwako ndio maana sisi Bwana tumefunguliwa. Katika kufufuliwa kwako ndipo ulipothibitisha ufungulivu wetu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, Mungu wa neema na maarifa. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, Mungu mtakatifu, Bwana mkuu, Yesu Kristo wa Nazareth, wewe uitaye vile ambavyo havipo na vikawa. Nashukuru jina lako na tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, kwa sababu ni Mungu utaenda kutuhudumia katika ufahamu tofauti tofauti, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja, Mungu wa rehema, utamupa ufahamu sawasawa na shida anayolipitia, utamupa maarifa sawasawa na kile anachokipitia, utajenga imani yake sawasawa na yale ambayo anayapitia, kwa sababu kila mmoja wetu anayojaribu na ambalo linafanana na maisha yake mwenyewe. Na kushukuru kwa sababu ya hiyo. Asante kwa sababu unaenda kutatua changamoto ambayo tuliyokutana nayo ndani ya miaka nyingi asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Naomba maiki yangu itengenezwe, ipandishwe tena. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Bado hujashangilia vizuri. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Siku ya Ijumaa nilifundisha somo ambalo ninayosema ng'ombe wa miaka 7 ambaye ndiye Yesu Kristo, ng'ombe ambaye aliyotengenezwa juu ya madhabahu yaliyokuwa yamejengwa na kijana anayoitwa Gideoni. Gideoni au Gideoni. Gideoni alikuwa ni kijana shujaa, na nilifundisha nikaeleza na tukaomba. Sina muda wa kurudia tena nyuma kwa yale ambayo niliyofundisha. Najua kwamba Mungu akitupa na neema, yawezekana ndani ya wiki hii tukaiposti ikapostiwa kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kwamba watakayohitaji kuunganisha somo ya leo basi wanaweza wakaangalia katika akaunti zetu za Facebook au YouTube, watakutana na mafundisho hayo. Najua ndani ya wiki hii itakuwa itapita kabisa, itapostiwa. Kwa hiyo nitaenda haraka sana kwa sababu nilikupa aina saba ya vidonda vya Kristo. Nikakwambia leo nitafafanua na utaona mafanikio makubwa katika maisha yako na utaona mabadiliko makubwa. Nilikueleza namba 7 ni namba gani. Nilisema namba 7, jambo la kwanza tusome kwanza katika kitabu cha Waamuzi 6. Waamuzi 6. Waamuzi 6 mstari wa 25 hadi 26. Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile hiyo karibu nayo. 26, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake.
Ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera iliyokatwa. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Turuke tusome mstari wa 28. Biblia inasemaje? Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili. Ng'ombe wa pili ni ng'ombe wa miaka mingapi? Miaka 7. Na yule ng'ombe wa pili, Biblia inaleta msisitizo, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya yale madhabahu yaliyojengwa. Na yule ng'ombe wa pili, na yule ng'ombe wa pili wa miaka 7 akatolewa juu ya madhabahu yaliyojengwa. Mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu litabaki leo, kesho, milele na milele. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyotenda kwa Gideoni atatenda pia katika maisha yako. Alivyotenda kwa Gideoni atafanya hivi pia katika maisha yako. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya tofauti katika maisha yako. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya ng'ombe wa miaka 7 katika maisha yako, itakayosababisha maisha yako yafunguliwe asubuhi ya leo, kwa sababu kuna damu iliyomwagika sehemu 7 tofauti katika mwili wa ng'ombe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu na uketi. Keti kwa utukufu wa Yesu. Nataka kwanza nikuambie kitu kimoja. Huduma ya Jerusalem Apostolic City ni huduma ya kitume. Uwezo wa utume ni kufafanua maandiko zaidi, kumweleza Kristo ndani ya kila andiko la Agano la Kale. Kwa hiyo leo unapoona nikifundisha haya, niko katika mafunuo na niko zaidi pia katika unabii. Kwa hiyo nitafunua na nitatabiri maisha ya Kristo, mambo yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Katika somo linasema ng'ombe wa miaka 7 aliyochinjwa juu ya madhabahu ya Gideoni. Ng'ombe wa miaka 7. Kwa nini si kuchinja ng'ombe wa mwaka mmoja? Kwa nini Mungu anasisitiza ni lazima ng'ombe awe na miaka 7? Mungu anamwambia Gideoni, utavunja madhabahu ya baba yako, utachukua ng'ombe wa miaka 7. Manake thibitisha yule ng'ombe ana miaka 7, si miaka 6. Thibitisha yule ng'ombe ana miaka 7. Na utamchukua yule ng'ombe baada ya wewe kubomoa madhabahu, chukua yule ng'ombe umweke juu ya madhabahu, kwa sababu atakuwa sadaka ya kuteketeza. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili madhabahu ya maisha yako yawe na sifa ya mafanikio, inahitaji juu ya yale madhabahu pawe ng'ombe wa miaka 7. Kwa nini miaka 7? Wanaposema miaka 7 maana yake ni nini? Jambo la kwanza, namba 7 katika Biblia ni namba ya mapumziko au namba ya utulivu. Namba 7 ni namba ya utulivu, ni namba ya mapumziko. Unaweza ukamsamehe jirani yako tu mara 7 70. Kwa hiyo tunaona kwamba mwendo ni 7 mara 7 7. Kuna mtu mmoja anasema amen. Mungu akaumba mbingu na nchi na vitu vyote ndani ya siku 6, na siku ya 7 naye akapumzika. Namba 7 ni namba ya mapumziko. Mtu mmoja anasema amen. Sasa naye ng'ombe wa miaka 7 anatambulisha namba 7 ambaye ni mapumziko. Gideoni, ukisoma, angalia, tusome mstari huu utaona kitu hichi na kitatusaidia. Angalia kitabu cha Waamuzi 1:1, angalia 6:1 zamani. Waamuzi 6:1, Biblia inasemaje? Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Maana yake utaona ya kwamba utumwa wa wana wa Israeli, utumwa ambao Gideon aliyokuwa anateseka nao, ulikuwa ni utumwa ndani Ya miaka 7. Hivi kuna mtu ananielewa? Sasa Mungu anamwambia Gideoni, hawezi ukaweka ng'ombe wa mwaka mmoja juu ya madhabahu yako. Hapana, inahitaji ng'ombe awe ng'ombe ya miaka 7, kwa sababu umeteseka miaka 7, umeumizwa miaka 7. Ng'ombe wa miaka 7 ndiye atakayotengeneza miaka yote ambayo ya mateso ulionayo. Kwa hiyo mwaka mmoja kwa kila ng'ombe itakuwa ni mafanikio yako. Kwa hiyo kufunguka katika madhabahu ya Gideoni inahitaji uwe na miaka 7. Mtu mmoja asema amen ya matatizo. Maana yake nataka kusema nini? Katika maisha matatizo yote uliyoyapitia bado, kwa sababu tuko katika ng'ombe wa miaka 7, maana yake yote inajumlisha katika namba 7. Sasa unahitaji sadaka tofauti na sadaka yote. Si sadaka ya siku 3 wala sadaka ya miaka 4. Sadaka ya miaka 7. Amen. Gideoni wa Midiani wamewapiga, wamewashambulia ndani ya miaka 7. Na Mungu anataka kuwaokoa, inahitaji aweke ng'ombe ya miaka 7. Niliwafundisha tayari kabla ya kuangusha madhabahu ya ukoo, madhabahu ya mizimu, inahitaji uwe tayari umeshajenga madhabahu ya amani. Niliueleza ya kwamba Gideoni alijenga sadaka madhabahu ya amani. Akatoa sadaka yake ambayo ilikuwa ni mchuzi wa nyama pamoja na mikate. Mahali pale akajenga madhabahu yanayoitwa Jehova Shalom, maana yake Bwana wa amani. Nikasema kabla we kushambulia madhabahu ya giza ambayo yanayoshambulia maisha yako, inakuhitaji uwe tayari umeshatengeneza madhabahu ya amani. Maana yake umekubaliana na neno la Mungu, nawe ukasema kweli nalikubali na nitafanya kile Bwana alichokisema. Mwaka huu ni mwaka wetu wa mafanikio. Utakapokubaliana na neno hili, na kwa sababu kuna sadaka yako tayari uliitoa, uwe na uhakika tayari madhabahu ya amani umeshakuwa nayo. Kuna mtu ananielewa? Madhabahu ya amani tayari umeshakuwa nayo. Kinachohitajika sasa ni namna ya kwenda kuangusha madhabahu yaliyopo katika nyumba au katika nchi ambayo baba zetu waliokuwa wamezimiliki. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo namba 7 kama nilivyosema ni namba ya utimilifu. Kwa hiyo katika maeneo 7 katika mwili wa Kristo ambapo damu zilitoka zina maana, kwa sababu anafananishwa na ng'ombe wa Gideoni. Damu ya kwanza ambayo nilisema damu ambayo ni jasho katika bustani ya Getsemane. Katika bustani ya Getsemane, Luka 22 mstari, hapa tumeanza somo langu, natamani unielewe vizuri. Nimekuambia apostolic ni mafunuo Yesu Kristo katika maandiko. Najua amen yako itakuwa si kubwa sana, lakini utapata vitu ambavyo vitakavyosaidia maisha yako, vitabadilisha mfumo wa kuishi kwako. Luka 22:41 hadi 42. Kama ninavyosema, vitu hivi ni vitu ambavyo haujawahi kuvisikia. Okay. 41 hadi 42, Biblia inasemaje? Hadi 44. Biblia inasemaje? Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matoni ya damu yatokao yakidondoka nchini. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Mathayo 26 mstari wa 36. Mathayo 26 mstari wa 36. Kwa nini damu ya Yesu, kwa nini jasho la Kristo lilibadilika likawa matoni ya damu Katika bustani ya Gethsemane. 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka, tusome pamoja. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaomba. Angalia, Yesu akachukua wanafunzi wake akasema, muda wangu wa mauti tayari, muda wangu wa kuteseka tayari, nataka niende katika bustani moja inayoitwa bustani ya Gethsemane. Sema bustani ya Gethsemane. Umepaona vizuri wameandika nini? Bustani ya Gethsemane. Angalia, wamesema akaenda katika bustani ya Gethsemane. Anapofika katika bustani ya Gethsemane, Biblia inasema Yesu Kristo akaanza kuomba kwa ziki kubwa. Alivyokuwa anaomba, jasho lake likabadilika likawa matoni ya damu, na ile damu ikaanza kuanguka katika nchi, katika bustani ile ya Gethsemane. Maana yake nini? Kwa sababu gani jasho, wanaeleza jasho la Kristo ni kwa sababu gani limebadilika likawa damu? Havijatoka kwa ajili ya kutuchekesha wala kutushangaisha, lakini ilikuwa ni neno la kinabii ambaye Kristo alikuwa anathibitisha katika shamba hili, katika bustani ya Gethsemane, kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu gani tujikute katika bustani? Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo 3:19 Mungu alimwambia Adamu hivi, tusome. Oria bashakapa, mambo yameanza. Ambia jirani yako mambo yameanza. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mwanzo 3:18 19, anaanza 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usile, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18, michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19, kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana hu mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mungu anamwambia Adam katika shamba la Eden, anamwelezea Adam, nisikilize vizuri, kwa sababu umesikiliza sauti ya mkeo, kwa sababu umenitenda dhambi, kwa sababu umeasi sauti yangu, ninachokuambia ni hiki Adam, nchi itakujalia miba, miba itatoka katika nchi yako, utakula kwa jasho lako. Maana yake mtafanya kazi kubwa kwa ajili ya wewe kula. Utalima shamba kubwa la eka 5, lakini utavuna nusu eka kwa sababu ya machozi, Kwa sababu ya matatizo uliyoyafanya. Utalia kwa machozi Adam, kwa kula chakula kwako kutakuwa ni shida, kwa sababu haujatimiza sauti yako, kwa sababu nilikwambia hapana kula, hapana kula, nimekulani Adam, nimelani na nchi kwa ajili yako. Utatafuta cha kutafuta, utachimba dhahabu, dhahabu haitaonekana, mpaka utaenda mbali, utakula kwa jasho lako. Maana yake Mungu wa neema katika uwezo wake, Mungu wa neema katika mamlaka yake akaamua kuchafua ardhi kwa ajili ya Adam. Lakini Biblia inasema jambo moja, Yesu Kristo, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3:16, tazama jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatupa mwanaye wa pekee, ili yoyote atakayemwamini asife, awe na uzima wa milele. Yesu anapokuja duniani, dunia ilikuwa imejaa na laana, watu walikuwa wamejaa na laana, kulikuwa hakuna mafanikio. Anapofika anajikuta katika shamba la Gethsemane, ambaye ni mfano wa shamba la Edeni. Jasho lake maana yake mali ambapo ilibidi nile kwa jasho, sitakula tena kwa jasho, nitakula kwa damu ya Yesu Kristo. Sehemu palipokuwa jasho, jasho likaondolewa, jasho likaondolewa. Yesu akafunika jasho kwa damu yake. Biblia inasema damu ikaanguka katika nchi. Soma katika Biblia yako katika Luka, anasema damu ilianguka katika nchi ya Gethsemane. Damu ikaanguka, manake damu ikaanza kufuta laana yote Mungu aliyokuwa ametangaza katika nchi.
Jasho. Lakini baadaye Yesu Kristo akachukua ule uzito wote wa matatizo wa wanaume wote wa duniani, wa watu wote wa duniani. Ndio maana akabadilisha jasho lake, bali kwa jasho pakawa damu. Maana yake kuliko tule kwa jasho tutakula kwa damu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana unaona watu wengi ili wafanikiwe lazima watoe kafara ya watoto wao. Wanahitaji damu kwa ajili ya kumiliki vitu, kwa sababu wanajua siri. Hata wewe Mkristo, jioni asubuhi ya leo una siri. Nimekuja kukuambia kula kwa damu si kwa jasho. Ukila kwa jasho utaumia. Ukila kwa jasho utaumia, lakini ukila kwa damu utafanikiwa. Wao wametoa kafara ya watoto wao kwa ajili ya kujenga, lakini Yesu alitolewa kafara kwa ajili ya sisi kujenga. Hujanielewa? Ilibidi Yesu abadilishe mfumo, ilibidi Yesu abadilishe maamuzi ambayo Mungu aliyokuwa ameweka. Uzito wa dunia wote ulikuwa juu yake, uzito wa ulimwengu wote ulikuwa juu yake. Biblia inasema jasho lake likabadilika. Mahali ambapo Adamu ilibidi ateseke, Yesu akasema nitateseka kwa ajili yako. Manake Adamu, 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 kuanzia leo Adamu, wewe mwana wa Adamu, wewe na mimi kuanzia leo tusifanye kazi kubwa na tukapata matokeo machache. Manake kuanzia sasa, fanya kazi ndogo, matokeo makubwa. Hujanielewa? Fanya kazi, unafanya kazi ndogo, matokeo yaliyo makubwa. Unafanya kazi ndogo, matokeo yanakuwa makubwa. Unafanya kazi ndogo, matokeo yanakuwa makubwa. Ukishangilia vizuri katika jina la Yesu, mambo yanavaa mwili katika maisha. Ukishangilia vizuri, mambo yanavaa mwili katika maisha. Ukipiga makofi vizuri, jambo hili linaonekana katika maisha. Haleluya! Mtu mmoja anasema amen. Ilikuwa si Yesu hakuanza kuigiza katika shamba la Getsemane. Alikuwa analia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Aliamua kabisa damu zitoke. Maana yake kuliko watu hawa wale kwa jasho lao. Baba, ninaomba ya kwamba jasho likauke kuanzia sasa, wale kwa damu, kwa sababu watu wanaishi kwa damu, waganga wanaishi kwa damu, Freemason wanahitaji kafara kujenga, waganga wanahitaji makafara kujenga, wachawi wanahitaji damu kwa ajili ya kuruka, watu wa giza wanahitaji damu kwa ajili ya kufanikiwa. Watasema mtoe mtoto wako ndipo utapata matilioni za fedha. Mtu akitoa mtoto anapata matilioni ya fedha. Kumbe watu wa giza wale kwa jasho. Mwanangu, kuanzia leo hapana kusema nakula kwa jasho. Badilisha lugha yako katika jina la Yesu. Sema ninakula kwa damu ya Yesu Kristo, nakula kwa damu ya Getsemane. Nasema nakula kwa damu ya Getsemane, nakula kwa damu ya Getsemane. Ukila kwa damu ya Getsemane, nyanya yako haiwezi kaoza, italeta matunda. Kwa damu ya Getsemane, kwa damu ya Getsemane, visa yako haitapotea. Kwa damu ya Getsemane, Bwana alimwaga damu yake kwa ajili ya maisha yako. Bwana alimwaga damu yake, alimwaga damu yake, akabadilisha jasho, jasho likawa damu. Sili tena kwa jasho, mimi nakula kwa damu ya Yesu, mimi nakula kwa damu ya Getsemane, mimi nakula kwa damu ya Getsemane. Unaposikia Getsemane ni sehemu ambapo ardhi imekombolewa na laana ya michongoma. Unaposikia Getsemane ndiyo sehemu Yesu amekomboa dunia nzima na ardhi na laana ya michongoma na laana ya miba. Maana yake nitatembea bila kuzuiwa na mtu yoyote. Natangaza katika jina la Yesu, ninatangaza katika jina la Yesu, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba asubuhi ya leo kwa damu ya Getsemane, ingia na toka katika mafanikio. Fanikiwa uingiapo na utokapo, kwa damu ya Getsemane, kwa damu ya Getsemane, kwa damu ya Getsemane. Mtu akikwambia ndio maana tunateseka hivi, walisema mwanamume atakula kwa jasho lake. Mimi nakataa katika jina la Yesu. Mimi kwa jasho langu nakwambia, nakula kwa damu ya Yesu Kristo, nakula kwa damu ya Getsemane, nakula kwa Getsemane. Sikiliza kuambia jambo moja, Mungu alilani ardhi ya Edeni, Yesu akabariki ardhi ya Getsemane. Mimi siishi katika Edeni, ninaishi katika Getsemane. Hujanielewa? Wao, sikiliza, mimi siishi katika Edeni, naishi katika Getsemane, kwa sababu katika Getsemane situmie sogea tayari, inasogea sogea tayari. Atakayokunywa damu yangu, atakayokunywa damu yangu, si atakayokula jasho lake, si atakayokunywa jasho lake, atakayokunywa damu yangu, uzima utakuwa ndani ya maisha yake. Ninahitaji kukaa Getsemane kwa sababu hapo ndipo nilipokombolewa, hapo ndipo uchumi wangu umekombolewa, hapo ndipo ardhi yangu imekombolewa. Biashara ya watu inafanikiwa sasa. Naona damu ya Getsemane inaingiza watu kazini. Naona damu ya Getsemane inaingiza watu kazini. Naona damu ya Getsemane inawapa watu mikataba. Naona damu ya Getsemane inawapa watu nyumba. Naona damu ya Getsemane. Ukishangilia vizuri mambo yanafundisha katika maisha. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Naona damu ya Getsemane imeinua watu mahali pa juu ambapo ilikuwa uwezo wakafika. Damu ya Getsemane inainua watu. Damu ya Getsemane inainua watu. Nakwambia haupo kwenye ardhi ya Adeni, uko kwenye ardhi ya Getsemane. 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 Maana yake unaishi kwa kafara ya Yesu. Unaishi kwa kafara ya Yesu. Unaishi kwa kafara ya Yesu. Unaishi kwa mapenzi ya Yesu. Kwenye ardhi ya Getsemane, kwenye ardhi ya Getsemane, hata kama walisema uweze kuolewa, kwa sababu uko kwenye ardhi utaolewa, kwa sababu ile ardhi imekombolewa. Imekombolewa. Hey! Shangilia kwa ajili ya Bwana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Kwa maana uliona watu waganga, wachawi, watu wanahitaji damu. Walijua kwa kufanikiwa ni lazima kuwe damu. Sasa Yesu akasema, mwanangu, hauna tena haja ya kutoa kuku, ya kutoa kafara yoyote. Wewe unahitaji kuishi katika ardhi ya Getsemane. Unahitaji kuishi kwenye Getsemane kwa sababu hapo ndipo pana maombi. Hapo ndipo pana maombi. Hapo pana neno linasema mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yajidhihirishe. Si mapenzi yangu lakini mapenzi yako. Maana yake si kwa nguvu yangu ni kwa nguvu yako. Si kwa uwezo wangu ni kwa uwezo wako. Si kwa mamlaka yangu ni kwa mamlaka yako. Mapenzi ya ujenzi yatimie. Mapenzi ya ndoa yatimie. Mapenzi ya kujenga yatimie. Mapenzi ya kuendesha yatimie. Mapenzi ya kuajiriwa yatimie. Mapenzi ya kusafiri yatimie. Hallelujah. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Kuanzia asubuhi ya leo nahitaji kumsikia mtu atakayosema watu wote wasema, sijui kwenye familia yetu kuna watu ni waganga sana, ni watu ni wachawi sana, wanaishi kwa sababu ya zabihu zao wanayotoa. Nahitaji mtu mmoja ataanza kusema niko kwenye shamba la Getsemane, inahitaji vitu vyangu vyote vibadilike. Niko kwenye shamba la Getsemane. Ukiwa ofisini kwako unasema niko kwenye ofisi ya Getsemane. Ukiwa kwenye biashara unasema niko kwenye shamba la Getsemane. Ukiwa atakayo kusimamisha kwa ajili ya kukoa, ukitoka hapo unasema umeshaingia kwenye shamba la Getsemane, hautoki tena. Walikuondoa sana kwa sababu ulikuwa kwenye bustani. Haleluya. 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 Sikiliza, kwenye shamba Sketi, tuendelee. Tuendelee kidogo. Hii bado ni damu ya kwanza, hatujafika mpaka saa hivi tutamaliza. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Angalia maisha ya zamani haya hapa. Zaburi 127 mstari wa 2. Biblia inasemaje? Kazi yenu ni bure, mnayoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu, yeye umpa mpenzi wake usingizi. Zamani watu ndio walikuwa hivyo. Manake mtu anachukia kazi yake. Unajua kuna watu wengine wanaenda kazini si kwa sababu wamependa. Mtu anaenda kununua biashara yake, bidhaa yake si kwa sababu amependa. Basi afanyeje? Yaani mpaka anaamka na haya maisha haya. Haya, usingizi mtamu jamani, haya. Kwanza umechelewa kulala saa 6, unaamka tena saa 10, magari ni tabu, ni shida. Ufike huko umeshakanyagwa kwenye vidole, umeshatukanana na watu watano. Mpaka ufike kwenye ofisi yako unakuta kwanza mbwa kaja kujisaidia mlangoni, mpaka uanze kutoa tena vile, uanze tena kupiga fire. Unafungua gate, wa kwanza anayekuja anakuja kuomba deni. Sikia mtu anasema, jamani hii siku ni siku ya namna gani? Nitakapopata hela nitaacha hiyo kazi. Nasema hivi, ni mwisho wa kazi ya tabu. Haujanielewa? Ni mwisho wa kazi ya tabu. Leo ni mwisho wa kazi ya tabu. Mungu akupe kazi ambayo unayoenjoy. Mungu akupe kazi ambayo unayoenjoy.
Amen.
Wenzangu, na watu wengine wanaenda kazini wanahitaji saa 12 ifike mapema waende kazini. Yaani mtu ameenda, mbona jamani bado nahitaji niende kazini haya. Yaani wewe ukimchelewesha dakika 5 si kwa sababu ya kwamba kazi ni watamfukuza, ana enjoy kwenda kazini. Ana raha kufanya kazi yake. Ana raha kama mimi ninayo raha. Nikiwa namwombea mtu nina amani ndani ya moyo. Nikiwa nasoma Biblia nina amani ndani ya moyo. Hata nikikaa kuanzia saa 6 mpaka saa 10 nasoma Biblia yangu nalala, mimi nina amani. Sina wasiwasi na kazi hii, kwa sababu kilichopewa na Bwana hiki ni cha tofauti na kile ambacho tunachotafuta kwa jasho letu. Unachokitafuta kwa jasho, jasho ni nguvu yako, unaweka nguvu yako mbele. Sasa mimi subiri nitafanya kitu fulani. Tumia Getsemane, damu ya Getsemane kuanzia sasa. Tumia damu ya Getsemane kuanzia sasa. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Anasema kuna watu ambao wanachelewa kulala na wanaamka mapema, lakini anasema wanakula chakula cha tabu. Anasema kazi zenu kwanza ni bure, mnaamka na mapema, lakini kwa hiyo mnawahi kuamka, lakini mnachelewa kula chakula chingine cha tabu. Lakini anasema yeye humpa mpenzi wake usingizi. Mungu kwa njia ya Kristo anampa yule ampendaye usingizi mnono mzuri. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Mtu mmoja anasema amen.
Amina.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Sema nakataa kazi ya maumivu.
Nakataa kazi ya maumivu.
Sema nakataa kazi ya maumivu.
Nakataa kazi ya maumivu.
Mwanzo 2:15-16. Biblia inasemaje? Bwana Mungu akamtoa yule mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hivi hapa mwanzoni walipomweka kwenye bustani, Mungu hajasema utakula kwa jasho. Hapa tumeelewana. Mungu hajamwambia utakula kwa jasho. Hapa hakuna mambo ya kula kwa jasho. Amesema tu Bwana akamweka katika bustani akamwambia Bwana, lima, tunza. Kwa hiyo Adamu akiamka asubuhi alikuwa na raha. Alikuwa anafanya kazi kwa raha. Lakini baada ya kuasi ndipo kazi ya raha ikabadilika ikawa ya maumivu katika Mwanzo 3. Mwanzo 2 walimupa kazi ya raha.
Mwanzo 3 imebadilika, imekuwa ya maumivu. Mwanzo 2 ardhi ilikuwa ina michangoma. Mwanzo 2 ardhi ilikuwa ina miba. Mwanzo 2 dhahabu ilikuwa inaonekana. Mwanzo 2 wanyama wote walikuwa wakali, walikuwa si wakali mbele ya Adam. Lakini Mwanzo 3 ardhi inakuwa jiwe, fedha inapotea. Adamu anaanza kula kwa jasho, anaanza kutumia jasho lake kwa ajili ya kula. Lakini Yesu anapokuja anasema natamani kumkomboa yule mtu katika laana ya ardhi, ninamupa maisha tofauti na aliyokuwa nayo mwanzo. Sikiliza, jasho litakayotoka kwenye uso wako liwe ni jasho la joto, kwa sababu Dar es Salaam ina joto.
Amen.
Liwe kwa sababu una afya sana.
Amina.
Nasema liwe jasho kwa sababu una nini? Una afya sana. Haujanielewa? Litakapotoka, hata kama unaendesha bidhaa yako, lile jasho linayotoka si jasho la laana, lile ni jasho la afya. Utakapoelewa ni jasho la afya, mbingu itasaidia maisha yako, kwa sababu utatumia damu ya Yesu, si nguvu yako tena.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amina.
Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Unajua katika jasho, jasho ni uchafu. Mungu akupenda watu wa udumu wa nyakati za kale. Katika Agano la Kale Mungu aliwapa agizo moja ya kwamba mkihudumu, mkipata tu jasho mnakufa pale pale. Ndio maana unaona watu wote wale wepo taratibu tu. De, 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 de. De, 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 de. De, de, de. Uso uko mkavu. Hawana shida. Wao wanatumia ile. Manake tunapofanya hivi ni uchafu? Hapana. Kwa sababu tumeshakombolewa. Hii ni jasho la afya. Haujanielewa? Haujanielewa mpaka hapo? Sili kwa jasho langu, manake situmii nguvu yangu kwa ajili ya kula. Natumia nguvu ya mtu mwingine kwa ajili ya kula. Katika kizazi kilichopo sasa hivi hakuna kizazi kilichotoa jasho lacho kwa ajili ya kukomboa Tanzania. Wote hawa mnaishi kwa sababu kuna mtu mmoja aliyotoa jasho lake kwa ajili ya ukombozi wa Tanganyika. Hapo umenielewa? Wote hapa tulipo hapa tunaishi uhuru kwa sababu kuna mtu aliyotoa jasho lake kwa ajili ya kupata uhuru wa nini? Wa Tanganyika. Kwa hiyo wewe ukiwa unatembea uko huru si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya Mwalimu Nyerere. Hujanielewa mpaka hapo sasa? Unanielewa vizuri? Hapo tumeelewana. Si kwa sababu yako wewe uko huru. Kuanzia rais wa nchi mpaka hapa hakuna aliyo huru kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa baba wa taifa aliyoamua kugombania ili apate uhuru ambao watu wanaishi nao leo. Kwa hiyo Kristo Yesu ndivyo navyo alivyofanya, akachukua maumivu yale ili kwamba wewe usiumie tena, pasiwepo na mtu wa kuzuia tena biashara yako, kazi yako, chochote ambacho ni kipato chako. Sasa unapoamini ya kwamba niko huru ndani ya Yesu, tayari maisha yako yanafunguliwa. Unahitaji ufahamu wako ufungue. Inahitaji uweke imani yako kazini ili biashara yako ianze kazi. Ili uchumi wako ufunguke, inahitaji uweke hivi. Nafanya kazi ngumu, mwambie Bwana nakataa kazi ngumu, nahitaji kazi ya damu yako. Hujanielewa vizuri mpaka hapo? Tumia sasa damu, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo iliyofanya hivyo. Kila mwaka Tanzania inasherekea uhuru. Uongo kweli? Uongo kweli? Tuko huru, tuko huru, tuko huru.
Uingereza walituachia, tuko huru sasa hivi, tuko huru sisi, hakuna mtu akutumiliki, tuko huru. Kwa nini tunasherekea? Mwenyewe aliyofanya hivi hata hayupo. Haujanielewa mpaka hapo. Tunasherekea uhuru, lakini aliyoleta ule uhuru hayupo. Lakini mpaka sasa wanaheshimu Tanzania kwamba iko na uhuru wayo tayari. Manake hakuna shati yoyote inaweza ikasema watu ni watumwa. Ukishamua ndani ya maisha yako kutumia damu ya Getsemani, uwe na uhakika hata kama hujamwona Yesu kwa macho yako, yupo rohoni, amethibitisha wewe si wa dunia. Kazi ya maumivu naikataa katika maisha yako. Nakataa kazi ya maumivu katika maisha yako. Nakataa kazi ya maumivu katika maisha yako. Kuanzia sasa ishi kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote utakachokifanya kikupe matunda. Chochote kidogo unachokifanya kikupe matunda. Chochote kidogo unachokifanya kikupe matunda. Bwana abariki kazi ya mikono yako. Bwana abariki kazi ya mikono yako. Bwana ameshabariki ardhi yako. Mtu mmoja anasema amen. Ardhi ilikuwa imechafuliwa. Mungu alimwambia Kaini, sikiliza, ardhi iliyomwagika damu imelaniwa tayari kwa ajili yako. Kama ardhi ililaniwa kwa sababu ya damu ya Abili, ardhi imetakasika tena kwa sababu ya damu ya Kristo. Hujanielewa mpaka hapo? Ardhi imetakasika kwa sababu ya damu ya Kristo tena. Popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako, uwe na uhakika ardhi ile ni ya kwako. Oh, uwe na uhakika hiyo ardhi ni ya kwako. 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 Utakapokanyaga kwenye ofisi yako leo, kesho au kesho yake, utasema hiyo ardhi ni ya kwangu, ni ardhi ya Getsemane. Hiyo ardhi ni ya kwangu, ni ardhi ya Getsemane. Hiyo ardhi ya kwangu, ardhi ya Getsemane. Sifa ya Getsemane nimekwambia, mashetani haingii. Nyoka hawezi akaingia Getsemane. Getsemane ni ushirika wa baba na mtoto. Ndio maana Getsemane hawajasema shetani akaja. Getsemane ni maombi ya baba na mtoto. Ukiwa katika Getsemane, hata kama unaumia, lakini msaada wa Bwana uko tayari sana, uko tayari sana. Uko kwenye ardhi ya Getsemane. Sema tayari nimehama katika ardhi yao, nimehamia kwenye Getsemane.
Tayari
Sema nimehama ardhi zao, niko kwenye Getsemane.
nimehama nipo kwenye Getsemani.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Ezekieli 48, 44 mstari wa 18. Tusome hapa na tupite katika damu ya pili. Amen. Ezekieli 44 mstari wa 18. Biblia inasema hivi, watakuwa, angalia, Mungu aliwaambia watakuwa na vilemba vya kitani juu ya vichwa vyao, na hao watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao. Hawatajifunga kiunoni kitu chochote kifanyacho jasho. Umesoma hapo Ezekieli 44 mstari wa 18. Anasema makuhani, kuna nguo za makuhani waliokuwa nazo. Watu hawa wasivae nguo yoyote itakayoleta jasho katika miili zao, kwa sababu jasho lilikuwa linaonesha laana. Jasho lilikuwa ni laana. Katika Agano la Kale jasho ni mfano wa laana. Ndio maana Yesu alibadilisha jasho, mahali pa jasho pakawa damu, kwa sababu damu ni maisha, ni baraka, ni maendeleo, ni pumzi. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu anasema amen. Kuna mtu anasema amen. Kwa hiyo utakapoulizwa swali ya kwamba kwa nini Yesu alikuwa Getsemane, kumbuka hiyo. Getsemane ni mahali Mungu alipokomboa ardhi kutoka katika laana na kuingiza katika baraka zake. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Tunaenda katika damu ya pili. Ng'ombe wa miaka 7 aliochubuliwa sehemu 7. Damu zikatoka katika mwili wa ng'ombe huu kwa kusudi ya kuleta uhai. Mtu mmoja anasema amen. Okay. Tusome katika kitabu kile cha Isaya 50 mstari wa 6. Tusome kwanza Luka, samahani, Luka 19 Luka 18 31.
Biblia inasema Luka 18:31 hadi 33. Nitasoma 32 hadi na 3. Biblia inasema kwa kuwa alitiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendewa jeuri na kutemewa mate. Huyu ni Yesu anaeleza mateso yake. Nao watampiga mijeledi, kisha watamua, na siku ya tatu atafufuka. Watampiga nini? Watampiga nini jamani? Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake watampiga mijeledi kwa nani nzuri ni inaitwa nini? Fimbo. Hivi Waswahili hawapo? Mijeledi ni nini? Fimbo. Hiyo fimbo ya Waroma ile ilikuwa na kadogo hivi, na hiyo zile kamba zile na mbuzi zile ziko kamba kama waya waya hizi. Kwa hiyo wakupiga hawapigi hivi, lazima wazungushe. Kwa hiyo inapigwa zaidi. Tusome katika Yohana 19 mstari wa kwanza. Anasema basi ndipo Pilato alimtoa Yesu akampiga mijeledi. Mtu mmoja anasema amen. Ndipo Pilato akamtoa Yesu. Katika Marko wanasema wakamfunga Yesu. Hebu mtu mmoja aje, njoo. Katika Marko anasema, Marko, Luka na nyingine anasema wakamfunga Yesu shika hapa kama mti hivi. Sasa wakaanza kupiga mgongo wake. Kuna mtu mmoja anasema amen. Huu mgongo ukapigwa. Kwa nini Yesu alikuwa amewaambia mitume katika Luka ya kwamba ni lazima nitapigwa kwa mijeledi? Kwa sababu gani? Kama kwa damu ya Getsemane alikomboa ardhi, basi kwa mgongo kuna kitu gani Yesu alitamani? Jambo la kwanza, umepata kutoka. Mijeledi ilikuwa inapigwa, au hiyo fimbo ilikuwa inapigwa kwa watu ambao waliokuwa wanaasi, manake watumwa waliokuwa wanaasi amri ya mabwana zao. Watu ambao waliokuwa wanapigwa, wanachapwa mgongoni kwa ajili ya kuleta alama kwa watu wengine. Sumeenda pale, walioenda pale Bwaga moyo pale. Bwaga wewe. Si Bagamoyo, Bwaga moyo. Au nilivyosema si ndivyo ilivyo? Ndio hivyo Bwaga. Najua mimi, Bwaga moyo. Utaona walionyesha mfano watu waliochapwa kwenye migongo yao zaidi. Kwa sababu hata mtumwa alipokuwa anatembea nenda mbele, endelea, ni hapa walikuwa anachapa ili aende kwa haraka. Sijui umeelewa? Anachapa. Umeona paka hapo? Aliyokuwa anachapa zaidi ni yule aliyokuwa mtumwa. Safi. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sasa kwa nini Yesu alikubali achapwe? Sisi tuliokuwa watumwa wa dhambi, tulioasi neno la Mungu, tuliokuwa tunachapa usiku na mchana. Mtu mmoja anasema amen. Sasa Yesu akasema, nahitaji migongo yenu isipigwe tena, isichapwe tena na magonjwa, isichapwe tena na fimbo ya laana yoyote. Magonjwa yasiguse tena mioyo yenu. Maana yake ni fimbo iliyokuwa ya kwenu, mimi naichukua hiyo fimbo. Wakamchapa ili kwamba kusiwe aina yoyote ya ugonjwa itakayokutesa. Wanachapa punda ili punda kimbia haraka. Punda alikuwa anabebesha mizigo. Kazi ya punda ni kubeba mizigo. Yesu alibeba mizigo yote. Ndio maana anasema njooni wote kwangu wote msumbukao wenye kulemewa mizigo, nami Wapumzishe, kwa sababu nimechukua mizigo yenu ya dhambi, nimechukua mizigo yenu ya magonjwa, nimechukua mizigo ya kila aina. Yesu anasema sasa, kwa sababu nimechukua mizigo hiyo, ninakataa watu kuwapiga tena. Maana yake alipigwa kwa ajili ya kwamba wewe usipigwe tena. Una mtu anasema amen? Hivi kuna mtu anasema amen? Yesu alipigwa ili wewe usipigwe. Noeli, njoo, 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 njoo. Shika, shika hiyo nani yako. Naleta mfano huu ili watu waelewe. Huyu ni mfano wa Adam aliyomkosea Mungu. Sawa? Wote watoto aliowazaa wote, watoto hawa shetani akaanza kuwatawala, akaanza kuwapiga. Sisi wote, manake kabla Yesu hajaja. Wanaposema tazama jinsi Mungu amependa ulimwengu, usione kawaida. Lile neno ni neno kubwa sana la Biblia la maisha. Yaani sisi tunahitaji tumwabudu Mungu sana kwa mstari ule Yohana 3:16. Tumwabudu tulalapo, tuamkapo, tutembeapo njiani na sehemu yoyote. Ni kama vile tunaweza tukamshukuru tumbo, tukalibariki tumbo lililomzaa Mwalimu Nyerere. Sijui kama mtu anasema amen. Hey, kabla yake kulikuwa watu, kuna mtu aliyopambana kwa ajili ya kutafuta uhuru. Kabla yake kulikuwa watu, walikuwa wapo hawapo. Wasomi walikuwepo hawapo. Kwa nini yeye? Kwa sababu yeye aliandaliwa kwa ajili ya jambo hilo. Kama hujaelewa ya nchi ya rohoni utaelewaje?
Kabisa.
Hapo umenyelewa vizuri sasa. Sasa huyu watu wote wakaanza kupigwa, wafalme ndo waliotuza, wazungu walikuja, tuzieni watu, tutawapa chumvi, tutawapa nguo. Wakaanza kuuza watu, wakaanza kuuza watu, wakamiliki, wakamiliki. Lakini ilibidi Yesu akaangalia, mbingu ikatazama, mbona kuna watu wanateseka, magonjwa ni wao, mapepo ni wao, wanapigwa, hawa ni watumwa. Ndio maana Mtume Paulo anasema sisi si watumwa wa dhambi tena. Kwa nini anasema si watumwa wa dhambi? Shetani alikuwa anasema utazini, hakuna mtu akataa, ndio utazini au zini, nitazini, ukikataa unauawa. Shetani alikuwa na kama hujaabudu miungu utauawa. Bana, acha niabudu tu niuawe. Nani angekutetea? Kulikuwa kuna mtu wa kumtetea mtu. Sijui hapo kuna mtu ananielewa. Kulikuwa kuna mtu wa kumtetea mtu. Kwa hiyo wakisema sisi tunaabudu jiwe, na wewe unasema ndio nitaabudu jiwe. Ukubali ukatae. Hata kama ukikataa utamwabudu nani? Mungu hayupo mwingine duniani. Ndipo Kristo akaja duniani kwa ajili ya haya. Alipigwa, manake alikubali kuasi kwa Adam kwa mapigo yale yote, akasema nitapigwa mimi kwa ajili yao. Acha mgongo wangu niulete kwa ajili yao. Angalia katika kitabu sasa cha Isaya. Usiondoke. Isaya 50 mstari wa 6. Ay. Isaya 50 mstari wa 6. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wakang'oa ndevu yangu. Hapo sitamani kufika huko. Sikuficha uso wangu nisipate fedhea na kutemewa mate. Anasema niliwapa wapigao mgongo wangu, wanayopiga. Sasa Isaya anatabiri maisha yatakayokuja ya Yesu. Ndio maana Yesu katika Yohana 19:1 Biblia inasema naye akatolewa. Katika Luka 18 anasema nitaenda Yerusalemu kwa sababu nitapigwa fimbo katika mgongo wangu, nitachapwa fimbo katika mgongo wangu, baadaye nitaukufa lakini nitafufuka. Vilikuwa vimetabiriwa na Isaya tayari. Isaya alikuwa ameshatabiri haya. Anasema ya kwamba mstari wa Biblia huu si wa kwako mwanangu, huu si mstari wa kwako. Ukisoma ukasema wamepiga fimbo mgongo wangu, wewe umekuwa mtumwa. Mimi hawajapiga fimbo mgongo wangu, wewe haiwezekani. Yesu Kristo ndio aliyopigwa. Huu mstari si wa kwako, huu si wa kwako, huu ni mstari unahusu Yesu peke yake. Haya ni maisha Yesu peke yake. Mtu mmoja anasema amen. Niliwatolea wapige mgongo wangu, niliwatolea wanayopiga wapige mgongo wangu. Kwa sababu gani? Yesu alikubali maumivu, magonjwa, nia zote, vyote vilivyo vibaya, utumwa. Akasema nitakuwa mtumwa ili wewe huru.
Mimi najifanya nipigwe, lakini wewe usipigwe. Ndio maana neno hili livae mwili katika maisha yako. Usimguse Masihi wa Bwana, maana aliyokombolewa na Yesu hapana kumgusa. Ninatangaza katika jina la Yesu, mkono wote wa giza utakayoinuka kwa ajili ya kupiga mgongo wako kwa aina yoyote ya magonjwa ya matatizo, ukutane, ukande, ugande, ugande, ukauke juu katika jina la Yesu. Nasema ukauke katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema ukauke katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wote wa kichawi utakayoinuka kwa ajili ya kukurudisha katika utumwa, ugande katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Huu mkono paralyze katika jina la Yesu.
Amen.
Huu mkono paralyze katika jina la Yesu.
Amen.
Atakayosema nahitaji kupiga biashara yake, mkono wake ugande katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu alipigwa kwa ajili ya maisha yako ili kwamba wewe uheshimike.
Amen. Amen.
Alipigwa ili kwamba wewe usipigwe. Wewe si mtumwa tena. Wewe si mtumwa tena. Wewe si mtumwa tena. Si mtumwa wa matatizo tena. Si mtumwa wa njaa tena. Wewe si mtumwa wa mambo yote mabaya tena, kwa sababu Yesu amekukomboa. Mgongo wako ni wa thamani sana katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Kristo alikubali kupigwa ili kwamba uzao wa huyu ufunguliwe. Maana yake wachawi watakaposimama kwa ajili ya kupiga watoto wa huyu, kwa sababu nimemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kama wachawi watainuka kwa ajili ya kunipiga fimbo, wakasema sasa tunampiga kipigo, ninateseka kwa ajili yako, ninaumia kwa ajili yako, atakayeinua mkono wake wa kushoto wa kulia kupiga mgongo wako, mgongo wa Yesu utajitokeza, uliojaa damu kabisa utajitokeza, na hao watakimbia, kwa sababu mgongo wa Yesu si wa kawaida. Ulipigwa mara moja, huwezi ukapigwa tena. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kipigo cha kichawi kitakachokalia maisha yako. Hakuna kipigo cha kichawi kitakachokaa maisha yako.
Amen.
Oh, hakuna kipigo chochote. Kuanzia sasa ringa na Bwana.
Amen.
Kuanzia sasa ringa na Bwana. Kama ni kuvaa katika jina la Yesu.
Amen.
Watakapoinuka kwa ajili ya kukupiga, mgongo wa Bwana upo kukulinda. Mgongo wa Bwana upo kukulinda. Mgongo wa Bwana upo kukulinda. Kama kujenga jenga, watakapoinuka kukuloga, mgongo wa Bwana upo kukulinda.
Amen.
Mgongo wa Bwana upo kukulinda.
Amen.
Oh, anasema kama kusomesha somesha, watakapochukia, mgongo wa Bwana upo kukulinda.
Amen.
Nina mgongo unayolinda.
Amen.
Bwana anasema niliwatolea mgongo wangu wanayopigwa ili wanipige mimi, lakini wanangu waingie.
Amen.
Wao wanipiga. Nimeshawahi kuona siku moja mama yangu baba amenipiga sana, akanikumbatia, akafanya hivi, akanikumbatia kwenye kona, akamwambia baba, sasa wewe ukiniua mimi ndo unamuua John mwanangu. Naangalia uchungu niliopata ndani ya miezi 9. Kwa hiyo ukiniua mimi basi unamuua John. Baba akaangalia na hasira zake zote, akasema huyu mke ndio wa kwangu yote, sasa nikiwa nitafanyaje? Akasema una bahati wewe kwa sababu ya mama yako, ningekumaliza. Maana yake mgongo wa mama uliniokoa. Mgongo wa mamangu uliniokoa wakati huo. Natangaza katika jina la Yesu, kuna mgongo tofauti na mama yangu, kuna mgongo tofauti na mama yako, kuna mgongo tofauti na miungu, kuna mgongo wa Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Nao aliutoa kwa ajili yako, nao alitoa mgongo kwa ajili yako. Kwa nini nitafanikiwa? Kwa sababu najua nina mgongo nyuma yangu. Oh, ninapotembea wakichapa watamchapa Yesu, sio mimi. Mwanangu nenda fanikiwa, mwanangu fanikiwa. Usiogope wachawi tena, usiogope waganga tena, usiogope mizimu tena, usiwaogope tena, usiogope tena.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mambo ya kuamrisha watu, nyinyi mtakuwa maskini na familia inakuwa maskini, imekwisha. Nyinyi mtakuwa maskini, uongo. Mimi si maskini. Wakisema aha, umeasi amri ya bibi yako, bibi mchawi aliyokuwa ameweka amri, hakuna watu wa kufanikiwa. Wewe shangazi mchawi alikuwa ameweka amri, baba mdogo, baba mkubwa waliweka amri watu waweze kufanikiwa. Wanasema kwa sababu ameasi kuja kuabudu miungu yetu, tunahitaji tumpige sasa. Watakapoinua fimbo watakuta mgongo wa mwanaume Yesu wa Nazareti.
Waliosema ya kwamba kama mjabudu mizimu mtaharibika, nawaambia msiogope, kuna mgongo nyuma yako. Kuna mgongo uliotangulia hata kabla wazazi wako au mabibi zako hawajakuweko, mgongo wa Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Yeye hata kabla hajazaliwa, hajajua atakuja ulimwenguni, ule mgongo uko nyuma yako.
Amen.
Wote wanaoamua kumtumikia Mungu katika haki na kweli, wakakataa uzinzi, wakakataa vitu vyote vibaya, wakasema kama kulala njaa nitalala njaa kwa ajili ya Bwana. Hata shetani atasema kwa nini yeye hajafanya hicho? Tutampiga njaa ili ajue. Haha, watakapoinua fimbo ya njaa watakuta biashara imelindwa na mgongo wa Bwana. Bwana atalinda mgongo.
Amen.
Mgongo wa Bwana ni ulinzi. Kama kuna ngao, ngao ya kwanza ni mgongo wa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Oh, hawezi ukanipiga wala hutanifikia. Natangaza kwa jina la Yesu, hakuna mtu wa kupiga katika maisha yako. Wa kukupiga yupo, sema yupo.
Amen. Amen. Hayupo.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mnaweza kwenda kuketi. Hapo umenyelewa vizuri. Hapo umenyelewa vizuri. Hapo umenyelewa vizuri. Ndio maana Yesu alipokuwa amebeba ule msalaba wake, Biblia inasema wanawake wakaja wakamwambia tunakulilia e Bwana. Akasema wewe barikiwa.
Chunguze ujue moyo wangu, e Mungu, unijaribu, jua mawazo yangu.
Safi. Amen. Alikuwa ananipa maana ya mgereji. Anasema ni material moja magumu yalikuwa yanazalishwa na ngozi ya nyama. Anasema kwa hali ya kibinadamu nikipigwa mimi kama mwanadamu, yani jumla lazima kufa, kwa sababu ni magumu sana. Ndio alichokuwa ananieleza. Asante kwa ajili ya kupata maana kamili. Kwa anasema yani yakimpiga mwanadamu, yani lazima, yani kufa ni kufa, yani ni lazima, kwa sababu ni magumu sana. Lakini manake kipigo kikali kilichokuwa cha kukua wewe, Yesu akasema nitakufa mimi kwa ajili yako. Sasa nataka kusema hakuna ugonjwa utakayokuwa. Hakuna ugonjwa utakayokuwa. Hakuna njaa itakayokuwa. Hakuna umaskini utakayokuwa.
Amen.
Hakuna mganga atakayokuwa.
Amen.
Hakuna mchawi atakayokuwa.
Hamna.
Hata Lucifer kuzimu hawezi akakuwa.
Hawezi.
Hata shetani hawezi akakuwa.
Hapana.
Hata yeye hawezi akakuwa.
Hawezi.
Una mgongo tofauti na migongo yao.
Amen.
Una mgongo tofauti na migongo yao.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Yawezekana walisema ndani ya mwaka huu kuna kitu fulani tutakiwa katika maisha yake. Yajalishi yanaweza kawa ni mkono mtoto, yawezekana biashara, kitu chochote. Hakuna kukua katika jina la Yesu Kristo. Wa kukua yupo.
Na hatatokea.
Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mungu atubariki sana na Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Yesu Kristo wa Nazareti anasema niliwapa wapigao mgongo wangu. Haha. Kumbe kuna watu walikuwa wanapiga, kazi yao ilikuwa ni kupiga migongo ya watu, kazi yao ilikuwa ni kuchapa migongo ya watu, kazi yao ilikuwa ni kuchibua migongo ya watu, kazi yao ilikuwa ni kuweka vidonda kwenye migongo ya watu, kazi yao walikuwa wanafurahia watu wakipata vidonda kwenye migongo yao, walikuwa wanacheka watu wakiwa wanaumia. Lakini Bwana akasema mimi nimewapa mgongo wangu ili kwamba nyinyi wote mliokoka, mlionikiri mimi, migongo yenu iwe migongo takatifu, pasio wa kugusa hiyo migongo. Natangaza katika jina la Yesu, hakuna mgongo wa mwanangu yeyote aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mgongo wako hautagusa, mgongo wa biashara yako hautagusa, mgongo wa ndoa yako hautagusa, mgongo wa uchumi wako hautagusa, mgongo wako hautagusa.
Amen. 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 Amen.
Damu ya mgongoni iliyosababisha Kristo Ili sisi tuwe na nguvu. Maana yake haka natangaza watu wanaoumwa migongo sasa hivi waanze kupokea uponyaji. Waanze kupokea uponyaji kwa damu ya Yesu.
Amen.
Waanze kupokea uponyaji kwa damu ya Yesu.
Amen.
Wanayoomba migongo, mito ya migongo, sijui viuno, sijui watu wale kumomaka viuno. Una mtu anaamka asubuhi. Hivi viondoke katika jina la Yesu.
Amen.
Unapoongea sasa hivi vianze kuchomoka. Yesu aanze kuvichomoa kwenye mgongo wako. Vianze kuchomoka, chomoka, chomoka, chomoka.
Inachomoka.
Vianze kuchomoka.
Inachomoka.
Vianze kuchomoka.
Inachomoka.
Sema chomoka.
Chomoka.
Sema chomoka.
Chomoka.
Nasema hivi, maumivu yote ya mgongo yaanze kufanyaje? Yaanze kuchomoka. Walikuwa na kazi ya kutumiaka mgongo wako kiuchawi, kuanzia sasa utumiki tena kiuchawi. Wengine wamefanya kiti. Kwa hiyo mguu wa kichawi anakaa hapo. Wewe ndio maana ukifika saa 6 usiku, saa 7 unauma mgongo tu. Unaumwaka mgongo tu, kumbe mgongo wako ni kiti cha enzi. Wengine ndio sehemu ya kuweka sifuria ya nyama kubwa. Wanachukua sifuria ya nyama wanaweka kwenye mgongo. Ndio maana kuna mtu ana maumivu ya sehemu moja. Anasema mimi nasikiaka tu hapa. Hapa hapa ndio pana waka moto. Mwanangu, sifuria nyama hiyo wanaweka pige ule mgongo wa waribu, ili maumivu yaliyokuwa ya kwako yeye ameyabeba.
Over.
Maana yake mgongo wako uwe huru. Inuka katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba hakuna mtu atakayetumia mgongo wako katika aina ya kitu chochote kilicho kibaya.
Amen.
Nasema tena, hakuna mtu atakayetumia katika jina la Yesu.
Amen.
Usiku ukiwaka na maumivu kama haya, amka usiku, achilia damu ya mgongoni mwa Yesu. Niliwapa mgongo wa upigi ili kwamba wewe usipige. Kwa hiyo wewe unaumwa, unahitaji damu gani? Nenda kwenye uhakika wa jambo, damu ya mgongoni. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kwa kupigwa kwake kwa fimbo na kwa damu iliyotoka mgongoni, alikubali kupigwa katika mgongo ili mgongo wangu uwe sawa. Usiku wa leo kwa jina la Yesu, wote walioshambulia mgongo wangu, ninaachilia damu ya mgongoni mwa Yesu yanze kuwapiga na kuwasambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote walioachilia mabaya katika mgongo wangu, katika jina la Yesu Kristo, mto wangu wa mgongo uanze kukaa sawa kuanzia sasa. Narudisha uchawi wako kwa jina la Yesu, kwa sababu ninayo damu ya Yesu. Naachilia damu ya mgongoni, naachilia damu ya mgongoni mwa Yesu. Unapotamka unakumbusha Yesu ya kwamba ulipigwa mgongo ili kwamba mgongo wangu uwe sawa, ulipigwa mgongo ili kwamba nitembee sawa. Hata kama walikuwa wametangaza kwamba uwezo ukazaa wewe mwanaume, natangaza katika jina la Yesu, kuanzia uti wa mgongo mpaka kwenye kiuno chako, Bwana anafungua vya kufungua, Bwana anafungua vya kufungua, Bwana anafungua vya kufungua, Bwana anafungua vya kufungua kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mgongoni. Damu ya tatu, wa kukushika tena hayupo. Sema wa kunishika tena hayupo. Sema wa kunishika tena hayupo.
Shika tena hayupo.
Warumi na Wayahudi walikuwa na vichapo vyao walivyokuwa wanawachapa watu, viboko vyao au zile fimbo mijeledi. Walikuwa wanampiga mtu mapigo yanayoitwa viboko vinavyoitwa mara 40 kasoro moja. 40 kasoro moja. Yaani wakikupiga wanakupiga 40 kasoro moja. Maana yake ni ngapi? Wakorinto wa pili 11 mstari wa 24. Mtume Paulo anasema, Wakorinto wa pili 11:24. Nataka uone. Mtume Paulo anaeleza mambo haya. Anasema kwa Wayahudi mara 5 nalipiga mapigo, nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Mara tatu nilipigwa kwa bakora, mara moja nilipigwa kwa mawe. Mara tatu nilivundikwa jeraha kwa kichwa changu, nikapata kukaa kilindini. Mtu mmoja anasema amen. Paulo hapa anaeleza mapigo aliyoyapata. Anasema yeye amepata viboko. Wao walikuwa wanapiga viboko. Yaani ukiasi tu. Kwa nini walimpiga kwa Wayahudi? Kwa sababu yeye alikuwa ni Myahudi mwenyewe. Yaani alijua Torati ya Musa yenyewe. Alijua Torati, dini. Ndio maana ukiasi tu dini. Yee. Angalia watu wanayosaka dini, usikilize maneno wanayowaambia. Ukifa tukuziki. Umelaniwa wewe. Hatutakufanyia sijui nini, sijui hivi na hivi na hivi. Yaani kuna vitu vingi. Unajua kwa sababu gani? Unapoasi katika, niseme kitu gani? Katika utawala wa mtu fulani, huyu mtu anakuwa tayari kulani maisha yako. Mtu amekuja ibadani, ameokoka, amempenda Yesu. Kesho yake akasema naona kwa John si pazuri, na mia sijui Mbezi Beach kwenye kanisa fulani. Mtukuze Bwana. Sasa kinachokuja ni kitu kimoja. Watu ambao wa dini, ambao akili zao wamewamiliki watu, waikae chini ya utawala wao. Mtu mmoja akichomoka tu, wanamtangazia vibaya. Jambo la kwanza, simsaidie tena, amehasi, ameacha dini ya wababu na mabibi na wajomba. Kuanzia sasa hatumupi kitu fulani, hatutashirikiana naye katika jambo hili, katika jambo hili. Wewe ulipokuwa ulikuwa na chakula cha wale watu. Ulipokuwa mpaka miaka ulionayo ulikuwa unakula kwao. Mavazi uliovaa wao ndio wamekununulia. Miaka ulionayo wao ndio wamekupa. Pumzi ulionayo wao ndio wamekupa. Ukiona mahali pamekuwa sheria nyingi, wanawamiliki watu tayari. Kaondoka, tunamtupa kwenye mikono ya shetani. Wanaomba maombi, tunafungua malango ya kuzimu na tunamwachilia sasa yeye mle ndani. Nani mnamwachilia kwenye milango ya kuzimu? Nani kwanza? Yaani mnamwachilia nani kwenye milango ya kuzimu? Acheni kutishia watu. Tunamwachilia kwenye milango ya kuzimu, kuzimu kumlaki huyu, kumpokee. Kwa sababu nimeasi dini. Yesu hajaleta dini. YESU Kristo ameleta wokovu. Wokovu tunaabudu sehemu yote, na Biblia imesema si mlimani wala si Yerusalemu. Mtu mmoja anasema amen. Amen. Si mlimani wala si Yerusalemu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya dini liwe ni kifungo, unatengeneza mfumo wa kuwatawala watu, kuwamiliki watu. Kuna rafiki yangu mmoja juzi alikuja hapa, alikuwa ananieleza, ananiambia Apostle, unajua nafurahia na wewe sana. Nikamwambia kwa sababu gani? Anasema nilikuwa nimeenda kusoma chuo cha Biblia kwa mwalimu mmoja ambaye alitoka Malawi. Alikuja, alikuwa anatufundisha mbinu ya kuwamiliki watu, kuwafanya watu ili kwamba watu wasiondoke. Akaanza kunielezea, akasema venyewe nimekuambia yenyewe hata mimi nimeona hata vina na maana, lakini mimi nafurahia sana namna yako ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo ameenda chuo, lakini anaamini ya kwamba mfumo ninayotembea nao ni tofauti na vile. Kwa sababu chuo anaeleza, lazima ueleze watu namna gani. Anasema waonesheni watu vitu, wapendekezeni watu kwenye vitu, kwa sababu watu wanavutiwa na vile wanavyoviona. Utaanza kuwamiliki miliki. Ukila ya nyanya ndani ya miaka miwili tayari uwe na utakuwa umejenga nyumba. Nani anaondoka? Sasa ameshakula nyanya, anasubiria miaka miwili. Hapo sijui kama mtu amenyelewa. Hizi ndo mbinu. Mimi yeye ndo kaniletea. Wamejifunza hivi kwenye chuo cha Biblia. Dini si jambo la maana. Kilicho cha maana ni YESU Kristo ambaye uliompokea katika maisha yako.
Nasema ni Kristo ambaye uliompokea katika maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Okay. Damu ya tatu ni damu ya kichwani. Jeraha ya tatu ni jeraha ya kichwani. Jeraha ya tatu ni jeraha ya kichwani. Yohana 19 mstari wa pili. Mstari wa kwanza hadi wa pili Biblia inasema, basi ndipo Pilato alimtoa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakachukua taji ya miiba wakamvalishwa kichwani. Umeona hapo tena? Wakachukua taji ya miiba wakamvalisha kichwani pake, na wakaanza sasa kumdhihaki, wakaanza sasa kumchezea, wakaanza sasa kumtukana wanavyotaka, kwa sababu wamemvalisha taji ya miiba. Kwa nini wanamvalisha taji ya miiba kwenye kichwa chake? Mtu mmoja anasema amen. Kwa nini wanamvalisha taji ya miiba kwenye kichwa chake? Tumeona kwamba miiba ni laana. Kama nilivyosema, Mungu alisema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba miiba itatoka katika ardhi, e Adam. Manake ardhi itakuchoma. Hauwezi ukamiliki ardhi. Utawala wote ulikuwa unamilikiwa na miiba. Miiba ilikuwa inaongoza ardhi. Kwa hiyo miiba ndio ilikuwa inaamua. Unajua miiba ni mbegu pekee ambayo inatoka mahali popote inapotaka. Sehemu yoyote inapotaka itatoka tu. Na mahali pakiwa miiba, mle ndani kuna majoka zaidi. Na sehemu popote ambapo palipo miiba hakuna maendeleo. Hata ukipanda mbegu, na Yesu alieleza, ni msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Unaanza kunyelewa vizuri. Yesu akasema ya kwamba kuna mbegu iliyoanguka katika shamba, lakini mahali pale palikuwa ni miiba. Maana yake ni watu ambao mambo ya ulimwengu huu imeshikilia msongo wa mawazo. Sijui nitakula nini jamani, sijui nitakunywa nini jamani, sijui wanangu watasomaje jamani. Wakati wa kumshukuru hata Bwana hauna. Unahitaji kumpa Yesu nafasi katika maisha yako ili Yesu afanye vitu vikubwa katika maisha yako. Unahitaji kumpa Yesu nafasi kubwa katika maisha yako ili Yesu afanye maisha yako mengine. Mtu mmoja anasema amen. Watu wengi wanayofikiriaka sana namna gani ya kuishi ni watu ambao hawaishi sana. Ndio maana Yesu anatufundisha kitu kimoja, anasema sikiliza, mkitaka kuomba ombeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama wapi? Kama mbinguni. Utupe leo riziki. Haujanielewa? Siwezi nikaanza kutafuta riziki kama ufalme wa Bwana haujajidhihirisha katika maisha yangu. Watu wengi wanahitaji kupata chakula kabla ufalme wa Mungu haujamiliki maisha yako. Kumbuka, ufalme wa miiba ndio unayomiliki dunia. Sasa kama ufalme wa Kristo haujajidhihirisha maishani mwako, itakuwa ngumu kupata riziki. Utawaza sana kwa ajili ya riziki, utapata chakula leo na kesho hauna. Utapata cha kila siku na kila muda. Lakini wakati ufalme wa Bwana unajidhihirisha, Kristo alivua taji ya miiba kwenye kichwa chake. Walimvalisha hiyo taji ya miiba, maumivu yote, ili kwamba ufunguke ubongo wako, ubongo wako ufunguke, mawazo yako yafunguke, hekima iliyo katika akili yako, kila kitu kilicho kwenye kichwa chako kifunguliwe na ukawe kiongozi. Mtu mmoja anasema amen. Ukawe kiongozi, kwa sababu mahali palipotaji manake pana uongozi. Mtu mmoja anasema amen. Mahali popote palipotaji manake pana uongozi. Mungu amependa wewe uwe kiongozi. Mungu anapenda wewe uongoze. Kiongozi afikiria anakulaje. Nakwambia, viongozi au mtu yoyote ambaye aliyejua ya kwamba ana sehemu fulani katika uongozi, afikiri yake atakula nini. Kuna watu tayari wanafikiria kwa ajili yao. Ndio maana Biblia inasema katika Mathayo, msiwaze mtakula nini nyie, msiwaze mtavaa nini nyie. Tazameni ndege Angani wanavyokula, tazamani maua yanavyovaa, yanavaa pasipo kufanya kazi. Wewe unaumiza kichwa kwa ajili ya kuvaa. Kabla ya kuumiza kichwa kwa ajili ya kuvaa, lazima useme Bwana, na kuomba kwa jina la Yesu, ufalme wako jidhihirishe, dhihirisha ufalme wako ndani yangu. Ukiwa na ufalme wa Kristo ndani yako, popote utakapofika mapepo yatakuheshimu. Yesu alivaa kichwa cha maumivu ili kwamba wewe usiumize kichwa kwa ajili ya kuishi. Hujanielewa? Yesu alivaa kichwa ya hivi, alivaa taji ya miiba ili usiumize wewe kichwa kwa ajili ya kuishi, ili usiumize kichwa kwa ajili ya kuishi, ili usiumize kichwa kwa ajili ya kuishi, lakini ili wewe uwe kiongozi juu ya kile kitu, uwe kiongozi juu ya kile kitu.
Amen. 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 Amen.
Natangaza katika jina la Yesu asubuhi ya leo, neema ya uongozi iambatane na maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Leo kuna watu wana maumivu ya vichwa, si kwa sababu wamelogwa, ni kwa sababu wanawaza sana. Mtu mshipa inauma ya kichwa, mpaka ukimwangalia mtu unaona mshipa umesimama. Mawazo, sijui nitakuwaje, sijui nitakuwaje. Yesu anachohitaji ufalme wake kwanza. Fuata kanuni alivyofundisha kuomba. Na kushukuru Baba, ufalme wako nidhihirishe ndani yangu, nipe sasa riziki yangu. Kama hauna Mungu, hata Mungu akikupa milioni 50 utaipoteza. Utaipoteza. Mara ngapi umeshika ile umeipoteza? Ni kwa sababu Mungu hakupendi, ni kwa sababu umeshika hela pasipokuwa na mlinzi wa hela. Kataa kuongea hata kusema amina, hiyo ni ukweli. Ndio maana Mungu anapokuangalia anajiuliza, hivi nikimupa tena hela atashika? Mara ngapi nimemupa hela hajaipata? Haujakaa na hela mikononi. Unahitaji riziki, unasahau kinachoitwa ufalme. Unahitaji kwanza ufalme kwa ajili ya kumiliki. Hakuna Daudi aweza akamiliki kama yeye si mfalme. Unahitaji kwanza ufalme kwa ajili ya kumiliki. Mfalme ndo anayotawala. Unahitaji ufalme, unahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Utakapopata milioni 3, utaona kwamba akili yako itafunguka kuliko kawaida. Chochote utafanya kitasonga mbele kwa sababu una nguvu katika ulimwengu wa roho. Mapepo hayawezi akasogelea uchumi wako. Sasa mapepo yenyewe umepata milioni 4, milioni 3, milioni ngapi? Hela zote umeshaipata. Wewe piga hesabu katika akili yako. Umeshawahi kupata mamilioni ya hela mara ngapi na umefanya kitu gani na hiyo fedha? Ni swali tujibu jamani. Jijibu mwenyewe ndani ya moyo. Lakini mara ngapi hela unayoitafuta hiyo haujawahi kuipata? Umeshawahi kuipata sana. Tena mwingine anaweza kusema mimi hela, wewe, milioni 3, milioni 4, milioni 2, vitu vya kawaida bwana. Hivi yani hivi tu umebaki paka mtu mwenye mahadisi nyingi. Mimi sipendagi watu wenye mahadisi, yani mimi sipendagi. Una hadisi hauna kitu. Unatupa stress bure. Mimi nilikuwa na hela, ay. Wakati ule watu tunahitaji kula chakula, wewe unatuambia ulikuwa na hela. Si unatupa tu stress bure. Nilipokuwa na hela, nyama hii nilikuwa nakula bure bure. Wakati sisi tunakula tembele unatuambia mambo ya nyama, unatupatisha tamaa bure bwana. Achana na hela mambo. Tafuta ufalme. Tafuta ufalme kwanza, utamiliki. Chakula chako kitakuja. Ujenzi wa nyumba utafanyika. Mwambie Bwana, mimi nakutumainia wewe, nijaze na nguvu yako, uwezo mkubwa, nitumie kwenye ofisi nitakapoingia, nitumie e Bwana, ili kwamba nikawe picha ya mafanikio, nikawe picha ili watu wengi waje kwako. Nitumie e Bwana, nitumie kwa nguvu yako. Mwombe Bwana akutumie, akuvalishe kwanza uweza wake, upate kwanza mamlaka. Ndio maana Mungu anamwambia Zorobabeli, anasema Zorobabeli, mwambie ya kwamba si kwa nguvu yako Zorobabeli, si kwa uwezo wako Zorobabeli, ni kwa msaada wa Roho wangu. E mlima, wewe mlima mkubwa uliosimama mbele ya Roho, wewe ni nani? Wewe ni nani mbele ya Zorobabeli? Kwa sababu Zorobabeli ameshajaa na nguvu ya Bwana, ana uwezo wa, unapokuwa tayari na ufalme, unaamua chochote unachotaka kinakuwa. Unahitaji ufalme kwa ajili ya kulinda ulicho nacho. Unahitaji kwanza ufalme. Sasa Tafuta riziki wakati ufalme haupo. Hivi jiwaze kwanza, hivi una uhakika wa kuombaka hata dakika 30 mwenyewe? Sasa Mungu akikupa hiyo hela unayotafuta, wachawi watakumaliza mwanangu sasa. Kwa sababu mishale watakayokupiga sasa usiku na mchana, yani mpaka wewe mwenyewe utasema ndio unaona kama wale watu tayari Mungu akisha kufungua milango yake, anakuwa busy. Ndio anaanza kukaa kwenye simu. Acha nikaenjoy kwanza kidogo. Leo tuna ibada. Amna, tumeomba sana bwana. Acha tule kwanza maisha. Ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yeye wakati ule alikuwa anakuita baba mchungaji. Sasa nakuita, mchungaji. Unasemaje mchungaji? Baba mchungaji imeisha. Imeisha kwa sababu mfuko umetuna huo. Umeshajaa tayari. Vipi mbona? Yani niko busy. Hivi kale kamchango fulani hivi nitakuja kukamalizia. Watu wanadharau hizi. Mtumishi lazima uwe na moyo. Yaani unamwangalia ule mtu hivi ndani ya moyo unasema, yani ningekupika ngumi wewe. Sema tu basi YESU KRISTO ni Bwana wetu na amina. No. Baada ya yote utaona vile vitu vinapotea. Ni kwa sababu umeshindwa nguvu ya kuvitunza. Wewe ni kiongozi. Wewe ni nani? Ni kiongozi. Mwambie Mungu, nipe nguvu ya kuongoza. Utakaponipa mahela haya, nipe uwezo wa kuongoza. Utakaponipa hivyo vitu, nipe nguvu ya kuongoza. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa namwambia kwa kina Oswald hao kina na mama, namwambia hivi inawezekanaje nisimame mbele ya watu nimevaa suti lakini nimesimama juu ya madhabahu ambayo imeweka nini? Cement floor, alafu floor. Watu wamekaa kwenye mchanga. Hivi inakuwaje? Haiwezekani. Lazima ukivaa suti na watu waliokaa wanaangalia suti na watu wanasema kweli anavaa. Hii inaenda. Maana yake fedha haijanibadilisha, lakini nimeimiliki na kuitumia katika mazingira yaliyo sahihi. Manake hapa ndipo nasema ninamiliki juu ya fedha. Hapo tunaelewana vizuri. Hapa ndo unaweza ukawa kiongozi. Kwa kutawala inahitaji hiyo. Uwe na uwezo wa kumiliki fedha, si fedha kumiliki. Fedha ikikumiliki unapoteza, adui zako watainyang'anya kwa haraka iwezekanavyo. Lakini wewe ukimiliki haitakukimbia, kwa sababu neno lako tu ukisema fedha ni roho inasikia, itaitika katika kile unachokisema. Ambia jirani yako, ele isikubadilishe. Mwambie wewe ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi.
Mwambie wewe ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi.
Ndio maana Yesu anasema katika Biblia inasema wewe ni kichwa wala si mkia. Sisi ambao tuliokuwa mikia, wale ambao tulikuwa tuwezi tukafanikiwa, wale ambao tulikuwa tuwezi tukaendelea, Yesu akasema sasa nitavaa taji ya maumivu. Mahali pa kuwaza hautawaza tena. Ndio maana akasema usiwaze utakula nini, usiwaze utavaa nini, kwa sababu kila siku Bwana anawazia walio wake wangali wamelala, anawaza atawapa nini, watakula kitu gani, watavaa kitu gani, watafanya kitu gani. Ukiwa hivyo unafanikiwa na Bwana. Ukiwa hivyo unafanikiwa na Bwana. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Kuanzia asubuhi ya leo badilisha namna yako ya kuwaza. Mungu atabadilisha mfumo wako wa uchumi tayari. Namna unavyobadilika tu kwenye kichwa chako, mfumo wako wa uchumi unabadilika. Bwana anakusogeza tayari kwenye utawala wako. Bwana anakusogeza tayari kwenye utawala wako. Wewe ni mtawala katika jina la Yesu. Wewe ni mtawala katika jina la Yesu.
Amen.
Tawala katika jina la Yesu.
Amen.
Tawala mahali popote uingiapo.
Amen.
Tawala sehemu yoyote ufikapo.
Amen.
Tawala kwenye kila mazingira. Tawala katika kila mazingira.
Amina.
Tawala kwenye
Amen.
Taji nzuri ya heshima. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Isaya 61, angalia taji Yesu aliyotupa. Unaiandika tayari aina za taji Yesu aliyotupa ambazo ulizonazo kwenye kichwa chako katika ulimwengu wa roho, ukiamini na inakuwa. Kuagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mtu mmoja anasema amen. Bwana amekupa vazi la maua. Maua ni shangwe. Amekupa taji ya maua. Anasema kuliko kuwapa taji ya majivu, ninawapa taji ya shangwe. Ndio maana mwanangu, hauhitaji kupakwa majivu kwenye uso wako. Hauhitaji kupakwa majivu kwenye uso wako. Mungu amekataa. Siwezi nikawapaka majivu kwenye uso. Nyewe mnasimamisha watu mnaanza kuwapaka majivu kwenye uso. No, oh, ni alama ya kwamba wewe ni ardhi, utarudi kwenye ardhi. Hapana, nakataa katika jina la Yesu. Bwana amesema hivi, sitawapa majivu kwenye nyuso zenu, sitawapa taji ya majivu. Kumbe kuna taji ya majivu. Siwape hiyo, anasema nitawapa taji ya maua. Manake ni taji ya shangwe. Palipo maua pana shangwe, palipo maua pana furaha, palipo maua pana maendeleo. Natangaza katika jina la Yesu, hakuna majivu yatakaa kwenye uso wako tena. Hakuna majivu yatakaa kwenye uso wako tena.
Amen.
Taji ya shangwe ikae kwenye uso wako, kwenye kipaji chako cha uso, taji ya shangwe.
Amen.
Popote utakapofika, watu wakikuangalia, hey, wanafurahia na wewe tayari umefika. Jamani, kuna watu wengine wakifika mahali ukianza kusikiliza watu, maana yake hawakutaki mahali pale. Vipi? Bwana nime na kuoa, hawakutaki mahali pale. Maana hiyo uwe na uhakika hiyo ni taji ya majivu hiyo. Lakini taji ya maua ikiwa juu yako, ukifika mbele ya mtu yeyote akikuangalia, wow, karibu sana bwana. Tena nilikuwa nakuwaza, nilikuwa nakufikiria, nilijua nilitaka nikupigia simu, angalia namba yako hii hapa, ningekupigia, sema tu basi Mungu ajua umefanya vizuri kuja, nilikuwa nakuwazia hivi, nilikuwa nakuwazia hivi. Ni taji hii, hiyo inakuwa taji ya maua. Ukifika mahali wanafurahia na wewe, ukifika sehemu wanafurahia na wewe. Bwana amekuvalisha taji ya maua. Ninatangaza katika jina la Yesu, kila taji ya majivu uliyokuwa umevalishwa kwenye uso, kipaji cha uso wako, kila taji ya majivu iondolewe kwa damu ya Yesu. Yesu alivaa taji ya aibu ili wewe upate taji ya furaha. Wewe upate taji ya furaha.
Amen.
Wewe upate taji ya furaha.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Bwana. Sema nina taji ya maua.
Nina taji ya maua.
Sema ninayo taji ya maua.
Ninayo taji ya maua.
Sema ninayo taji ya maua.
Ninalo taji la maua.
Sema nina taji ya maua.
Nina taji la maua.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Hiyo ni taji ya kwanza Bwana ametuvalisha. Anasema nitaondoa taji ya majivu, nitawapa taji ya nini? Ya maua. Uendelee kupaka tu majivu kwenye uso wako, utakutana na shetani huko huko. Mungu amesema wewe ni mavumbi, utarudi mavumbini. Amesema wewe ni majivu, utarudi majivuni. Wewe ni mavumbi, utarudi mavumbini. Si wewe ni majivu. Kama ni nani basi tupakeni mavumbi. Tupake mavumbi basi. Unapotupaka mavumbi inaendana na neno la Bwana. Nilikuwa nawaambia wanangu, mtanilinda nyinyi. Tupo. Haya. Haya. Tusome 62. Isaya 62 mstari wa 3 anasema, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Wewe utakuwa nani? Taji ya nini? Taji ya nini? Taji ya majivu, sio?
Utakuwa taji ya majivu kwenye mkono wa Bwana. Wewe utakuwa, amesema wewe, nawe wewe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Wewe si taji ya huzuni, wewe ni taji ya uzuri. Watu wakikuangalia wanafurahia na wewe. Wewe ni taji ya uzuri. Mtu asikupake majivu kwenye uso wako tena. Mtu asikupake majivu kwenye uso wako mwanangu.
Amen.
Nakwambia mtu asikupake majivu. Kama ni kuuawa, mitume waliuawa kwa ajili ya ukweli, wala siogopi kifo katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Nasema mwanangu, mtu asikupake majivu kwenye uso wako.
Amen.
Wewe utakuwa taji ya uzuri kwenye mkono wa Bwana.
Amen.
Wewe ni taji ya uzuri kwenye mkono wa Bwana.
Amen.
Wewe ni taji ya uzuri. Wewe ni taji ya uzuri mikononi mwa Bwana.
Amen.
Bwana anakuangalia, Bwana anakuangalia, Bwana anakuangalia.
Amen.
Taji ya uzuri. Mungu anaangalia, akikuona kushoto anakuweka kulia, anakuweka kaskazini, anakuweka magharibi, anakuweka kusini, anakuweka mahali popote, na wewe unafanikiwa. Wewe ni taji ya uzuri, watakayokuona watapendeza nawe.
Amen. Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu, mapendeleo ya Bwana, upendeleo wa Bwana, upendeleo wa Bwana, upendeleo wa Bwana uko katika maisha yako. Kumbe ninapotembea mimi, si mimi ninayotembea, mimi ni taji ya Bwana. Aya, mimi ni taji ya Bwana, mimi ni taji ya uzuri, iko mkononi mwa Bwana.
Amen. Amen.
Mimi ni taji ya uzuri. Kumbe mimi ni taji. Kumbe jamani, mimi ni taji mkononi mwa Bwana. Hivi kuna mtu taji asubuhi ya leo? Hivi kuna mtu taji mikononi mwa Bwana?
Amen.
Wewe ni taji mikononi mwa Bwana.
Amen.
Wewe ni taji ya uzuri. Kuna taji ya maumivu, kuna taji ya mabaya, kuna taji ya majivu, lakini kuna taji ya uzuri mkononi mwa Bwana. Nasema kuanzia sasa hautakaa kwenye mikono ya watesi wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiwa taji ya uzuri, sehemu yako ni kwenye mikono ya Bwana. Ukiwa taji ya majivu, sehemu yako ni kwenye mikono waliokupaka majivu.
Mimi ni taji ya uzuri.
Imekuwa hiyo.
Amen.
Imekuwa hiyo.
Amen.
Silika pasuka, Yesu anatutetea. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mbona umenuna?
Mbona umemomonyoka?
Muulize tena, mbona umenuna?
Mbona umenuna?
Sikiliza taji nyingine ya tatu. Mithali 16:31. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kilionekana katika njia ya haki. Mungu anatamani mwanangu ufe na mvi, usife na miaka 50, usife na miaka 60, usife na miaka 70. Mithali 16 mstari wa 31. Anasema kichwa chenye mvi ni nini? Ni taji. Ni taji. Kwa hiyo unapokuwa na taji, ni taji ya utukufu. Maanake Mungu, Yesu alikufa na miaka 33 ili kwamba sisi tuishi miaka nyingi. Haujanielewa mpaka hapo? Haujanielewa mpaka hapo? Anasema hivi ni nini? Ni taji ya utukufu. Kwa hiyo Bwana ametupa mpaka taji. Maanake Mungu anataka tumezaliwa na nywele nyeusi, baadaye tuwe na nywele nyeupe, iwe nyeupe gingi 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 kweli kweli, iwe nyeupe kweli kweli.
Kweli.
Maanake hakuna kufa na miaka 40, 60, 70, sijui ngapi. Bwana anasema hivi ni taji. Kumbe tunahitaji watu wenye mvi. Wanapotembea tunasema taji ya utukufu wa Bwana, taji ya utukufu wa Bwana, taji ya utukufu wa Bwana, taji ya utukufu wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maana yake maisha marefu. Natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Taji ya maisha marefu ipo kwenye kichwa chako, hakuna kufa. Wataniroga asubuhi, sifi. Wataroga mchana, sifi. Wataroga usiku, sifi. Wataroga